Leo hii kuna video ambayo imeshangaza watu wengi sana, na video hii inamuonesha Zuchu akiwa airport anashuka pale, lakini pia baada ya kushuka airport akapanda gari moja kwa moja akapelekwa kwenye shule ambayo alikuwa anaenda kufanya tour, anaenda kufanya show ndogo pale kwa ajili ya wanafunzi waweze kuenjoy pale shuleni. Na sasa hivi Zuchu yuko Arusha kwa sababu hii video nahisi imerekodiwa leo au jana. Sasa moja kwa moja video hii imeleta gumzo kubwa sana na watu wanasema hapa Zuchu umekosea sana. Unajua sasa hivi watu wengi sana huwa wanamshauri Zuchu kwamba Zuchu jitahidi sana huwa unavaa mavazi yenye maadili, huwa unavaa mavazi ambayo yanaendana na dini yako ya Kiislamu, kwa sababu Zuchu 2020 ni tofauti kabisa na Zuchu wa sasa hivi wa 2023. Kipindi kile Zuchu alikuwa anavaa vizuri kabisa, alikuwa anavaa kimaadili na vitu kama hivyo, na watu wengi walikuwa wanamsifia, na nguo ambazo Zuchu alikuwa anavaa kipindi kile alikuwa yuko nazo huru kwenda sehemu yoyote ile ambayo Zuchu anajisikia kwenda. Lakini kuanzia mwaka huu au mwaka jana mwishoni pale, Zuchu kidogo akaanza kuvaa nguo ambazo yeye mwenyewe akivaa tu anajishtukia. Sasa leo kilichomkuta ndicho hichi, asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanamwambia kwamba Zuchu jitahidi kuvaa nguo ambazo zinakusitiri. Leo hii Zuchu alipokuwa anaenda pale shuleni pale, inaonekana kuna mtu wa karibu kabisa akamwambia Zuchu kabla ya kushuka pale itabidi ujifunge kanga. Sasa Zuchu, asilimia yetu kubwa tunajua kwamba Zuchu ana shepu la kawaida, hana shepu kubwa ambalo linapendezea kuvaa kanga. Sasa Zuchu pamoja na shepu lake lile amevaa kanga. Hapa watu wengi wanasema Zuchu na kanga wapi na wapi. Basi Zuchu amekuwa ni kituko, lakini angekuwa ni mtu ambaye anavaa mavazi mazuri, angekuwa ni mtu ambaye anajisitiri, pengine asingekutana hili jambo ambalo amekutana nalo leo. Of course kupitia Instagram nimeona comments nyingi sana wanasema Zuchu hapa ni bora tu ungevaa nguo ambayo inakusitiri vizuri kuliko kuvaa vitenge ambavyo havikukai kabisa. Watu wanasema kwamba Zuchu hapendezei kuvaa vitenge kwa sababu ya umbo lake. Unajua Zuchu alijitahidi sana. Kuanzia mwaka jana hivi alikuwa ni mtu ambaye anaingia sana gym, anafanya mazoezi yote, alikuwa anatamani sana kubadilisha shepu lake, lakini hadi sasa hivi kwa maendeleo haya ambayo tumeona leo ndani ya kanga ya Zuchu, progress yote ambayo alikuwa anafanya ya mazoezi ya shepu na nini ni kama haifanyi kazi tena, na watu wanasema hapa kama haifanyi kazi basi Zuchu aandae tu nauli ya kwenda Uturuki, kwa sababu ukitazama vizuri kabisa hii video Zuchu amevalia kanga hapa na umbo lake linaonekana liko flat sana na hana shepu nzuri. Hivyo watu wanasema kama vipi basi jichange tu uweze kwenda Uturuki na ukafanyia operation, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana shape nzuri. Of course ni mtu ambaye anapenda sana shape kubwa, lakini ndo hivyo sasa amejitahidi sana kufanya mazoezi kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, lakini bado shape imekuwa vile vile. Unajua kubadilisha shape kwa mazoezi huwa inachukua muda mrefu sana. Ni tofauti kabisa na surgery na vitu kama hivyo. Kwa mfano Zari inasemekana amechukua surgery, amefanya surgery, lakini pia Hamisa inasemekana kwamba amefanya surgery. Hivyo na Zuchu anashauriwa sasa, kwa sababu hili jambo limechukua muda mrefu sana, basi aweze na yeye akafanya surgery. Lakini kuna taarifa ambayo nimesikia hivi karibuni kwamba Mloganzila pale kuanzia tarehe 27 mwezi huu kutakuwa kuna huduma hii ya kubadilisha mashepu, ya kuongeza mashepu. Basi hii huduma pengine Zuchu itamhusu sana. Nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.